Wazee hapa walivyohangaika, wazee walivyotoa ulimi, pengine wameokolewa na barakoa. Vijana wetu tuliwaambia msio mnagusana gusana nao sana, wale wengine wametoka maeneo ambayo hayaeleweki, kwa hiyo huenda bado hawako sawasawa. Kwa hiyo walikuwa wanacheza kwa tahadhari, lakini kwa hakika sisi kwa sasa moto wetu ni mkubwa sana. Wao walisema wanahitaji mechi nne na ya kwanza ni Ruvu Shooting, na sisi lengo letu ilitaka kuwaonesha kwamba wao bado ni wadogo sana, ni wadogo sana, ni wakongwe tu. Simba ni wakongwe, hawana ukubwa wowote katika kucheza mpira. Leo hii nadhani tumedhihirisha, mkiangalia kandanda lililochezwa na Ruvu Shooting na kile kilivyochezwa na Simba, mtaona dhahiri kabisa kwamba Ruvu Shooting wamecheza mpira wa akili, mpira wa kueleweka, mpira wa nje. Tunaposema ni Barcelona ya Bongo, muamini kweli hii ni Barcelona ya Bongo, na hicho ndicho tunakuja kukifanya hapa. Tumeonesha mfano, tunawasubiri KMC, tutawafuata tarehe 20, wasubiri moto wao, zamu yao pia inafika. Simba si timu ya kutusumbua sisi, na kama una kumbukumbu nzuri, katika mchezo wa awali tulitumia msamiati mwepesi tu kwamba mzigo ulikuwa mzito na meli ikaelemewa ikazama. Sasa wengi hawakuelewa tulikuwa tunamaanisha nini. Kwa hiyo kiuwezo Simba hawaiwezi Ruvu Shooting, isipokuwa tu mzigo unapokuwa mkubwa, basi meli yenye uwezo wa kuelea huwa inazama, lakini vinginevyo kwa kweli Simba sisi mchezo wao ni mdogo sana, ni mdogo sana. Nadhani kila Mtanzania ameona hapa ni nini kimefanyika, na si kwamba labda tumebahatisha. Kila mmoja, nimepigiwa simu nikiwa hapa, watu wanasifu, wanafurahi kwamba kweli tunaliona kandanda la Ulaya. Ruvu Shooting wanatutia raha wa Tanzania, na hao ni Watanzania. Tuwape maslahi mazuri wa Tanzania, wanao uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira. Tukiwalipa mamilioni tunayowalipa watu wa nje, nina hakika kabisa kwamba tutaona soka la Watanzania lililo bora na imara. Hakuna chochote, hakuna lolote, Tanzania twaweza. Ruvu Shooting tumeonesha. Papasa Squared tulisema inastawishwa na Noto. Sasa vyote viwili vikija kwa pamoja, na ndio sababu nikasema leo wale tutalainisha, tutapapasa, watalainika, wataloana, watatoka uwanjani wakiwa wamedoda, na ndicho hicho kilichotokea, kwa sababu wamepata pointi moja, lakini ya kutolea jasho na ya bahati, kwa sababu ukiangalia soka walilolicheza Ruvu Shooting si la hapa, ni la Ulaya kaka. Kwa hiyo tuwajenge tu wa Tanzania, tuna uwezo mkubwa sana. Sisi kwa sasa tulichoamua, tunaye mwenyekiti wetu wa bodi ya wakurugenzi Luteni Kanali Joseph Mnyani. Kila dakika hapa alikuwa ananipigia, yuko Dodoma, ameenda kikazi. Kila dakika alikuwa ananipigia Joseph Mnyani kwamba sitaki na siamini katika kushindwa. Vijana wangu na wahudumia, wanalala vizuri, wanakula vizuri, mambo yao ni mrua kabisa. Hivi ninavyokuambia wako safi sana. Leo ni tarehe ngapi jamani? Mnisaidie. Leo ni tarehe 14, lakini tayari tumekwisha lipa mshahara wa mwezi huu. Hebu uliza ni timu gani ambayo ina jeuri hiyo? Leo ni tarehe 14, lakini tayari tumekwisha lipa mshahara wa mwezi huu. Kwa hiyo vijana wanacheza wamerelax, hawana stresi, hawana sijui kufikiria leo itakuweje, wana mshahara tayari wa mwezi huu wa sita. Uliza Simba, Yanga na wengineo wamelipa mshahara wa mwezi huu, lakini Ruvu Shooting tayari tumelipa. Sasa kwa nini vijana wasifanye vizuri jamani? Tuwalipe tu vizuri, tuwalipe maslahi mazuri. Huko waliko wakilipwa maslahi mazuri kama wanavyofanya kwa hao wanaotoka huko, nina hakika kwamba vijana wa Kitanzania watapambana na watafanya mambo makubwa.